Hello, my beautiful people. Thank you for your support and thank you for those who are still supporting me. Here it's another sad news about Oburu Odinga, the elder brother of Raila Amolo Odinga. My dear friends, as we all know, few days ago, few months ago, we lost our only Raila Amolo Odinga. But now, again, there is news which we have gotten. Kuna habari tumepata through Maverick Aoko. Maverick Aoko ameweza kuandika na kusema kuwa Oburu Odinga was flown out yesterday night for medical purposes, getting liberating rule. Kutema keki cannot stop destiny. My dear friends, haya maneno ya Maverick Aoko yamefanya watu wakaanza kuogopa sana. Vile mnajua, Maverick Aoko ni mtu ambaye anapata first hand information. If there is an information which is very sensitive, mostly tunaipata through Aoko. Na hii ndiyo habari ambayo ameweza kuandika pale kwa mtandao na kusema kuwa Oburu Odinga amekuwa flown out of the country for medical purposes. My dear friends, vile tunakumbuka vizuri, Maverick Aoko before the death of Chebukati, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kutupea habari kuwa Chebukati amekufa. Na haikuenda mbali, few days later habari ikaweza kutangazwa kuwa Chebukati ameaga. Tukiachana na hayo, kuna habari za Raila Amolo Odinga. Maverick Aoko ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutuandikia na kutuambia kuwa Raila Amolo Odinga ni mgonjwa na amekimbizwa outside the country for treatment. Na tukangoja kidogo kidogo ikakuwa kama rumors, rumors, but finally ikasemekana kuwa Raila Amolo Odinga amepelekwa India for treatment. Sadly is that hakuweza kurudi. My dear friends, and now this is another news. Maverick Aoko ameweza kutuambia, ameweza kutuandikia na kutuambia kuwa Oburu Odinga amekimbizwa outside the country for treatment. Na hii ni siku chache baada ya Oburu Odinga and the ODM party leaders plus the president wameenda kucelebrate ODM at 20. Na kuna mambo yaliweza kutendeka pale kwa mtandao wa party, I'm sorry, in that party. Kuna mambo yaliweza kutendeka. Finally tukaweza kuona Oburu Odinga akipewa keki na Ruto na akaitema. Yes, alitema ile keki, hakuweza kuimeza. Now few days later tunaambiwa kuwa Oburu Odinga ameweza kukimbizwa outside the country for treatment. My dear friends, Oburu Odinga is not okay. Oburu Odinga is sick, na vile tunaongea saa hii Oburu Odinga ameweza kukimbizwa outside the country for treatment. Now the question arises, tumekuwa sisi kama Wakenya Tunaona tu mambo inapita pita kwa umbali tu. Vile hii imepita hivi, vile Maverick Aoko ametuambia kuwa Oburu Odinga amekimbizwa outside the country. Unajua that's the information yenye imepita through Maverick Aoko, si member of the family, ni mtu ambaye tunamjua kuwa anatoa habari za haraka, ni mtu anapata information very fast. But now the question is, will the family come out and tell us what's really happening with Oburu Odinga? Maana tukikumbuka vizuri, during that time of Raila Amolo Odinga, hivi ndivyo mambo yalianza. Mtandao ikafurika na mambo, watu wakaongea hapa na pale, ikaenda familia yenyewe kukataa kabisa na kusema kuwa Raila hako sawa. After wamekataa for a very long period of time, it's later on walikuja ku accept that Raila ni mgonjwa, and in a very short period of time tukaweza kuambiwa kuwa Raila ametuacha. Now Kenyans are asking, are we going to get the clear information about Oburu Odinga? Will the family come out and tell us the situation of Oburu Odinga? Or tutasimama tu na hayo maneno ya Maverick Aoko tujue kuwa Oburu Odinga hayuko sawa. Now as we are waiting, dear Kenyans, don't miss the information. I'm going to tell you the information very fast. Make sure you subscribe. And that's the only support you can give me. Subscribe, niwekee like yako hapo, and if you have anything, just communicate in the comment section. Again, my dear friends, after all this, after the ODM at 20, it's when we had CS Mbadi stating with seriousness and saying that we must plan as ODM, as the party, that they must plan to be in the government or they be the government itself. You can listen.
We must strategize, we must plan to be in government, to form government. If we cannot produce a president for Kenya in 2027, we must produce president of Kenya in 2032. That must be the irreducible minimum for the party ODM and for our community. And therefore, those of us who are still telling us that we should not work with William Ruto, that we should work with Rigathi Gachagua, to work with Kalonzo, and in their lineup, we are nowhere. Yet in this lineup, we are somewhere. We must work with a party which regards ODM, regards our community, and is thinking about the future of ODM. Asanteni sana.
And now the people are asking, what's happening? Ni nini kinaendelea? Na mimi nakuuliza wewe, do you know what's happening? Anyway, my dear friends, I will come with the full information about the situation of Oburu Odinga. Don't miss this information. Make sure you subscribe in this channel.